Yanzuru Allahu ilaihim yauma alqiyama, watu watatu hatuwaangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wala yukallimuhum, wala hatuwasemesha. Wala yajma'annahum ma'a al-amilin fayudkhilahum an-nara awwala ad-dakhilin, atawakusanya awaingize motoni mwanzo wao. Watu watatu nani na nani? Malikun kadhab, kiongozi muongo. Kiongozi muongo, mfalme au raisi au waziri au mtu yoyote, kiongozi muongo, kwa sababu hana haja ya kuwadanganya raia zake, yeye amewamiliki. Sasa ni kitu gani kilichompelekea kutafuta uongo wa kuwadanganya raia zake? Anacho kila kitu yeye na wamewamiliki wao, hakuna dharura ya kuwadanganya. Akiwadanganya hasemeshwi na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu wa pili, mtu mzima mzinifu, mzee mzinifu. Yeye kishakuwa mtu mzima, lakini bado anataka kuzini tu kila pahala. Zinaa kwako wewe mzee ni haramu mara nyingi kuliko ilivyokuwa haramu kwa watu wengine. Kwa kila mmoja zinaa ni haramu, lakini kwa wazee ndo haramu wake ni mkubwa, mpaka ikafika hadi, ziangalie hadi katika Qur'an. Shababu wanapigwa bakora 100, kama we ni muhsini unapigwa mawe mpaka kufa, na ukiwa mzee zaidi wewe ni mtu mwingine, ulipaswa kuwa na haya. Allah anasema istahi minni fa inni astahi mink, nionee haya wewe mzee, mimi nakuonea haya wewe kukuandikia dhambi sasa hivi. Lakini wazee wengine wakipita watoto wa kike wanauma vidole, wanasema zama zimepita, ingekuwa zama zangu hizo. Zama zako zipi wewe? Ona haya, tubu, kwa sababu wakati sasa hivi sio wa kukumbuka machafu na maasi. Tub ila Allah. Mtu wa tatu ambaye Mungu hatomtizama, wa faqirun mutakabbir, maskini jeuri. Mtu mmoja aliniuliza siku moja, na huyu maskini jeuri ana matatizo gani? Maskini jeuri, na kwa sababu yeye ni maskini na ni jeuri, na watu huona hii ni sifa. Utaona bwana, mimi maskini lakini maskini jeuri. Kumbe Mtume akasema maskini jeuri motoni, na yeye anataka kujibarikia kwenda motoni. Manake wewe ukiwa maskini usiwe jeuri, kwa sababu ukiwa jeuri hata zile njia za kupewa zaka unakuwa unazifunga mwenyewe. Fulani nimpe, hapati chochote, jeuri kweli kweli yule, kwa sababu wewe mwenyewe umezifunga njia hizo. Maskini hawe jeuri, kwa sababu tajiri ndo anakuwa jeuri. Lakini hii si wasia kwamba matajiri wawe majeuri. Mwenye elimu ndo anakuwa jeuri, mwenye neema, kwa sababu zile neema alizokupa Mungu ndo zinakupelekea wewe kutakabbar. Sasa wewe una nini mpaka unakuwa jeuri? Wale wenzako wanakuwa majeuri kwa sababu wamemiliki, wamekuwa matajiri, wamekuwa na jeuri, hawaambiliki. Wanaona wanaweza wakamnunua kila mtu, wanaweza wakafanya wanavyotaka kwa sababu ya mali zao. Jeuri imekuja. Sasa wewe mwenzangu huna kitu, jeuri inakujaje? Wewe unakwenda motoni. Kwa hiyo hawa watu wote ni watatu kwa watatu.